Hapo awali kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids alikuwa bado hajafika huko Misri, ambapo tukumbuka tuliweza kupewa ratiba kwamba kikosi cha kwanza kitaondoka awamu ya kwanza na kikosi cha pili kitaondoka awamu ya pili. Pia kuna wachezaji ambao wataungana huko huko kama vile Blackhead ambaye yeye alitoka Morocco na kufika huko huko Misri mapema kujiunga na kikosi cha Simba. Basi rasmi Fadlu Davids anaanza kazi yake leo baada ya kutinga huko Misri, ambapo kocha huyu alikuwa amebaki Tanzania kidogo kwa baadhi ya vitu kuviweka sawa, baadhi ya nyaraka mbalimbali ili kusudi aweze kufika huko. Tayari alikuwa ashafika Tanzania, tunakumbuka rasmi kutambulishwa, na sasa mapema kabisa tayari ameshakwisha kutua katika ardhi ya Misri huko, ambapo kocha huyu Fadlu Davids ambaye ni kocha mkuu basi ameenda na kocha msaidizi Darren Wilkin, pia na mchambuzi wa video, pia video analyst, pia Moise Kaje huyu ambaye ndiye video analyst, pia ameenda na kocha wa viungo Liddell Bridon, pia wameweza kufika huko katika ardhi ya Misri, ambapo tunakumbuka kocha aliyekuwa huko na kikosi cha Simba cha kwanza alikuwa ni Selemani Matola ambaye ndiye alikuwa amefika huko mapema kabisa kuweza kuwatengeneza au wachezaji kidogo katika upande wa fitness, kuandaa kisaikolojia. Sasa mapema kabisa rasmi basi kocha huyu atakapofika huko basi rasmi wataanza rasmi kuanza kuchezea boli, kuchezea mpira, waanze kuseti mambo rasmi, kazi iweze kuanza kutengeneza kikosi kipya, mfumo. Kocha huyu katika baadhi ya kazi ambazo anaweza kuzifanya, cha kwanza kabisa ataanza na wachezaji hususan katika upande wa namba, atazijua namba na atazipanga vizuri, na ataanza sasa kuwatengeneza kisaikolojia, kuanza kuwasuka, kuwapa mifumo yote, kuwapa vitu vingi sana, ambapo katika yeye mwenyewe atasaidiana na benchi lake la ufundi hususan katika upande wa analyst, video analyst, ambapo watajaribu kukaa na kuzungumza, kuangalia, kupanga mipango rasmi, kuanza kucheza, kuonyesha, kuwapa yale maneno ambayo kidogo yanakuwa ni ya moyo sana, kwamba inabidi waweze kupambana kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni hatari sana, hususan wakitumia talent. Pia atawaambia kwamba kila mtu ana talent yake ambayo anayo, kwa hiyo inabidi aweze kuionyesha kwa hali na mali ili kusudi kuweza kufika mbele. Kumbuka pesa imewekwa, pesa ndefu sana zaidi ya bilioni 6 zimewekwa kwa ajili ya usajili huu. Kwa hivyo rasmi inabidi kazi iweze kufanyika kweli kweli. Kwa hivyo kwa sasa rasmi kazi imeanza baada ya kocha huyu kuweza kufika, na kazi zilizopita zilikuwa ni za kutengeneza tu stamina, kunyosha viungo, ndio maana walikuwa unaona bado hawajaanza kugusa mpira rasmi, lakini rasmi wataanza kazi rasmi na kocha huyu, ambapo wataanza kucheza wakipanga mipango yao rasmi kwa ya pre-season. Lengo zima kilichowapeleka kule ndio kitaanza rasmi baada ya kocha huyu kuweza kuwa amefika huko Misri.